Tumetembelea kata 8 za jimbo la Kawe katika makundi mbalimbali, na leo hivi pia tutatembelea kata 8 katika jimbo la Kinondoni. Lakini kati ya mambo machache magumu tuliyoyaona ni 100%, kama sio 100 basi kama itashuka kidogo ni 80, kwamba utekelezaji wa majukumu ya jumuiya kupitia viongozi wetu wa kata na viongozi wetu wa matawi haupo. Hii nasema haupo kwa sababu mfano mzuri hapa, interview imefanyika kwa ufupi tu, lakini wanaposimama viongozi wanashindwa kutambua nafasi zao. Ni kiongozi lakini hajui yeye nafasi yake inatokana na nini. Ni kiongozi lakini hajui hata amechaguliwa au ameteuliwa. Sasa sielewi ili tatizo linaanzia wapi. Linaanzia wilayani? Kwa upande wetu sisi watu wa viongozi wa wilaya tunajua tumetimiza wajibu wetu kwa sababu tumepeleka semina, tumepeleka msisitizo kwenye ngazi za kata. Lakini si ngazi za kata tu, hata semina za matawi tumetoa. Sasa inapotokea sisi tunaposhuka alafu viongozi walioko chini yetu hawashuki kwenda kuhakiki na kuhakikisha yale tunayokubaliana yanafanyika. Sasa sijui litakapogeuka ni nani atakayelaumiwa. Sielewi tutakapokuwa tunatabiri na kusubiri ushindi na tutakaposhindwa ni nani atakayewajibika. Katika hilo kwa kweli kuna ulazima sasa wa kutafakari. Kwanza wewe kiongozi wa tawi, kwanza ujitambue, na hii ikasimamiwe, na sisi pia tutashuka tena kwa mara nyingine kuhakikisha hali hii ya kutokutambua, ya kutokufahamu inatoweka. Lakini tunaona pia katika ziara hizi tumegundua hata tunavyosema tumekaa vikao 4 5, kuna uwezekano kabisa huwa hatusomi miutasari ya vikao vinavyopita. Ndio maana tunakosa kumbukumbu za tukio lililopita. Lakini tungekuwa tunasoma miutasari, tungekuwa tunazoea nini ambacho hakijatekelezeka kati ya vitu tulivyokubaliana kwenye vikao vilivyopita. Kwa hilo nalo ni dosari, ni dosari kubwa sana.